Zile dakika 7 za nyongeza za mwamuzi zilipokuwa zinakaribia kuisha, aliongeza tena kama dakika 2 kwa sababu alikuwa analala uwanjani. Unaona, wewe mwenyewe unaelewa, na kanuni ya sheria inamruhusu kabisa mwamuzi endapo wachezaji watazingua, watakuwa na lalala ama kupoteza muda. Kwa kifupi ni kwamba yeye ana uwezo wa kuongeza dakika zile ambazo zilikuwa napotea. Sasa wenzetu sisi hayo matokeo hawajafurahi nayo, sawa, wakati wameanza kuzingua wao. Ni baada ya kipindi ambacho sisi tulikuwa tunasherehekea ule ushindi wa goli la pili la Kibu Denis, basi wakaanza vurugu. Kuna shabiki mmoja alitoka huku, kwa sababu tulikuwa nao tumepangana nao upande mmoja, sisi wana mashabiki wa Super Hamasa Kingoma tulikuwa upande wa pili, wao walikuwa yani tumepakana nao kama hivi hapa, walikuwa upande ule pale, sisi tulikuwa yani kama hivi hapa. Ehe, hao wale walikuwa kule kulia kwetu, sisi tulikuwa kushoto kwao. Kwa hiyo vurugu imeanzia pale, walivyoona goli la pili limeingia, wakaanza fujo kama hivi hapa, wakaanza kurusha na kurusha. Shabiki mmoja kwenye hamasa yao alishuka chini kwenda kumwata kinani hao wa security. Alipoanza vurugu sasa, mashabiki walivyoona vile, ikabidi sasa waanze kwenda kumshambulia yule. Ugomvi ndipo ulipoanzia hapo. Sasa hao ndugu zetu hao Waarabu ndio wameanza fujo kurusha rusha mpaka wamevunja mabango ya ndani ya uwanjani, umeyaona pale yale mabango yamevunjika, alafu akachukua ile nani zile mbao wakaanza kuturushia sisi huku. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya mashabiki huku juu wameumia, wao ndio walioanza vurugu kama hivi hapa, umeelewa? Wameanza vurugu kurusharusha mawe mpaka imekuja kutokea nani ngoma, anaanza kwamba samani jamani, calm down, calm down, acheni vurugu, acheni vurugu.